Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha usiku mtakatifu, tunaadhimisha imani yetu, ukombozi wetu, tunaadhimisha Mungu kujifanya mwanadamu kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tunaadhimisha usiku huu mtakatifu kwa imani kubwa hiyo, na vile vile tukiwa na matumaini makubwa pamoja na maandalizi yetu yote ya kipindi cha Majilio, basi tukiwa tumetakata mioyo yetu, tukiwa tumejaa ushuhuda wa Kristo katika maisha yetu, sisi na familia zetu, sisi pamoja na jamii kwa ujumla na kazi tunazozifanya. Yote haya tunayakusanya katika adhimisho hili la usiku mtakatifu, tukimtukuza Mungu, tukimshukuru kwa kutujalia neema hii, kwa kutujalia mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja kwetu. Tutafakari pamoja maandiko matakatifu tulivyosikia katika masomo yetu. Tunaiangalia Injili ya leo inayoeleza mazingira ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona Luka katika Injili hii anajaribu kuelezea kila kitu katika historia. Wametamkwa watu, zimetamkwa sehemu, wakati, kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Tumeambiwa alikuwepo Kaisari Augusto, na tumeambiwa Kwirinio, tumeambiwa sensa iliyokuwa wakati huo, na tumesikia vile vile kwamba Yusufu na mke wake Maria aliyekuwa mjamzito walitakiwa kutii na kuweza kufuata yale ambayo yameamriwa. Na tunaona adha walioipata. Huyu ni mjamzito na Yusufu anaangalia lazima mke wake awe katika hali nzuri, wafike salama kule ambako wanatakiwa na warudi salama. Tunaangalia katika somo hili, hatuwezi tukafuata kihistoria kwa sababu Biblia si kitabu cha sayansi, na ndio maana lugha ya Biblia si lugha ya sayansi, ni lugha ya imani. Ukianza kuchanganya mawili unachanganyikiwa, ukianza kutafuta tarehe, wakati na sehemu na wakati fulani huo aliozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo haya hutayapata hapa, lakini si lengo la Injili kuelezea yote haya. Lengo kuu la Injili ni kuelezea kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo si hadithi, si kitu cha kufikirika, ni kitu ambacho ni cha kihistoria. Kwa hiyo ni la kwanza. Lakini vile vile wakati huo alipokuwa anazaliwa umetajwa hapa, lakini vile vile tunaalikwa na sisi tunapoadhimisha sherehe ya Noeli, kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, leo tupo katika wakati gani? Alipozaliwa Yesu ilikuwa ni kipindi cha sensa iliyoitishwa na Kaisari Augusto, na leo hii ni wakati gani? Tunaangalia maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunaangalia utandawazi, tunaangalia nyoyo zetu ziko wapi na roho zetu ziko wapi katika ulimwengu wa leo. Tunapoadhimisha Krismasi hii, Noeli hii, mioyo yetu iko wapi na sisi? Katika mahangaiko, katika hofu nyingi, katika huzuni, katika kujeruhiwa, katika yote haya ndio kipindi hiki na sisi tunaadhimisha Noeli. Kwa hiyo Lengo la Injili vile vile kutuangalisha muda ambao tunaadhimisha Noeli. Tusije tukajisahau tukafikiri kwamba tunaadhimisha ni hewani. Tuko katika ulimwengu huu, ulimwengu wa mwanadamu pengine anayehangaika, ulimwengu ambapo pengine mimi na familia yangu hatuelewani, ulimwengu ambao sisi pengine tumehitilafiana au tuna uadui. Ni kipindi hiki ambacho tunaadhimisha Noeli yetu leo, na kwa sababu hiyo lazima kila mmoja wetu aangalie leo anapoadhimisha Noeli yuko wapi. Ametajwa Augusto. Augusto katika bunge la Kirumi mwaka 42 kabla ya Kristo. Hili bunge lilitamka rasmi kwamba Augusto ni Mungu, na yeye alijitutumua akasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo ni Mungu na Mwokozi, na yeye ndiye anayeleta amani, vile vile hata wokovu. Alijitangaza hivyo. Kwa kuzaliwa kwake kukaonekana kwamba ni habari njema kwa Augusto. Kwa hiyo alijitutumua kama binadamu na bunge kumtamka ni Mungu, na yeye akachukua na kupokea kwamba kweli ni Mungu wa muabudu, na kuzaliwa kwake kama ni habari njema. Injili ya leo inataka kutukumbusha kwamba hiyo habari njema inayosemwa si habari ya kweli. Habari ya kweli ndiyo hii kwamba Mwokozi amezaliwa, mwana wa Mungu kweli ambaye ni Yesu Kristo. Nataka kuangalisha hivi kwamba huyu anayejitutumua huyu na huyu anayejitangaza hivi kama ni Mungu na yote haya sio, lakini Mungu huyu ambaye ni mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo ndiye alifanyika mwili akaja kweli. Hii ni habari njema ya kweli, na ndiyo tunayoambiwa sisi, habari njema hii. Lakini pamoja na hayo yote, tunaangalia kwa namna ya pekee ujumbe wa malaika yule anayewaendea wachungaji. Ametaja majina matatu walau muhimu ambayo yanafanya na sisi tutafakari vizuri, tuangalie. Yesu huyu aliyezaliwa, mtoto huyu ambaye amelazwa katika holi la kulia wanyama, huyu anaitwa Mwokozi, Mwokozi wetu. Hili ni jina lililotamkwa katika ujumbe wa malaika kwa wale wachungaji, ni Mwokozi. Kwa nini Mwokozi? Kwa sababu anatuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi, lakini vile vile anatuonyesha njia ya kurudi kwa Baba, lakini vile vile anatufundisha kumjua Baba, na pamoja na haya kuweza kuwa na mang'amuzi ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo ni Mwokozi huyu anayetuongoza hivi kama njia ya kuelekea kwa Baba. Ndiyo huyu aliyezaliwa. Mtoto huyu aliyelazwa katika holi la kulia wanyama ni Mwokozi. Malaika anawaambia wachungaji wao, Mwokozi wenu huyo amezaliwa. Kwa leo tunaambiwa na malaika huyo, Mwokozi wetu amezaliwa. Lakini jina la pili tunaambiwa ni Kristo. Ni Kristo, maana yake mpakwa mafuta. Na sisi tukijiangalia tunaitwa Wakristo, maana yake wapakwa mafuta na Kristo. Kama ni wapakwa mafuta na Kristo, lazima tukae chini tutafakari jina hili kubwa hili, na tulitafakari kuangalia jinsi lilivyobeba fadhila nyingi za kimungu. Kuitwa Mkristo, tumependelewa. Tunaitwa Wakristo waliopakwa mafuta na Kristo. Namna gani tumepakwa mafuta sisi?
Kama yeye alivyopakwa mafuta kama mpakwa mafuta, sisi ni wapakwa mafuta pamoja na Kristo. Na yeye mwenyewe katika ubatizo kwa mafuta ya Krisma, yale ambayo yamewekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu, na sisi tukapakwa mafuta haya katika ubatizo, tukapakwa mafuta haya katika kipaimara yetu, na kwa sababu hiyo tukatakatifuzwa, tukawekwa wakfu, tukatengwa kwa ajili ya Mungu peke yake. Na sasa huyu aliyezaliwa ni Kristo Mwokozi. Kristo Mwokozi, mpakwa mafuta huyu ambaye ni Mwokozi huyu anatuokoa sisi ambao tunapakwa mafuta, na sisi katika ubatizo na katika kipaimara tunashiriki katika unabii, katika ufalme wake na vile vile katika ukuhani wake. Na kwa sababu hiyo tunakuwa makuhani pamoja naye, tunakuwa mapadre pamoja naye kutangaza habari njema. Na kwa sababu hiyo muda aliyozaliwa na muda tunaposherehekea sisi, tunawajibika kutangaza habari njema kwa maneno na matendo yetu, kwa maisha yetu, kutangaza habari njema. Amezaliwa Kristo. Lakini pamoja na hayo, jina lingine linalotamkwa katika ujumbe wa malaika ni kwamba huyu aliyezaliwa ni Bwana. Si tu Bwana wa kawaida, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme, anatawala, maanake yuko mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, ameketi kuume kwa Baba. Ni huyu tunayemkiri katika kanuni yetu ya imani, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo hili ni jina la tatu linalopatikana katika ujumbe wa malaika. Kwa la kwanza tunaona kabisa wakati alipozaliwa, lakini wakati tunapoadhimisha kuzaliwa Bwana. Na ndio maana tunajitathmini wakati mwingine, najua katika maisha yetu tuna sehemu nyingi zingine ambazo tunaweza kusema kuna sehemu ambayo mimi nafahamu kila kitu, sehemu yangu ya maisha nafahamu kila kitu, lakini kuna sehemu nyingine ambayo nasema ni sehemu ya ujinga ambayo sifahamu, lakini watu wananionya, wananiambia unatukwaza, pengine nakasirika. Baada ya kukaa kusema hivi nafanya nini? Kwa nini wameniambia hivi? Lakini wananiambia hivyo kwamba unatukwaza, lakini mimi naona nafanya vizuri. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo tunasema ni sehemu ya giza ambayo hatujui kesho nitakuwaje mimi, na haya tunamwachia Mungu. Lakini vitu vingine hivyo lazima kuviangalia kwa namna ya pekee katika maisha yetu. Na tunapoangalia yote haya, tunajiuliza katika adhimisho la usiku huu mtakatifu, adhimisho la Noeli, je, Kristo amezaliwa katika maisha yangu yote? Lakini tunamwangalia kwamba amezaliwa kwa unyenyekevu. Je, mimi ni mnyenyekevu? Amezaliwa katika unyenyekevu huo, na mimi kama sio mnyenyekevu, fadhila hiyo ni muhimu kabisa katika maisha yangu. Je, nitasema nawapenda watu? Je, nitasema kwamba nitakiri kwamba nina makosa? Nitakiri kwamba nimemkosea mwenzangu na kwa sababu hiyo ninaomba msamaha? Hili ni swala la kujiuliza. Ndio maana tunapoambiwa muda aliyozaliwa Kristo, tunakumbushwa kwamba tusije tukatoroka muda ambao anazaliwa tunapoadhimisha kuzaliwa Bwana leo, Christmas, Noeli leo, mahangaiko niliyo nayo mimi ya kiroho, ya kimwili.
Je, huyu amezaliwa sehemu zangu zote za maisha? Sehemu hiyo ya wazi ambayo nami nafahamu, hiyo sehemu ya ujinga ambayo siifahamu, na sehemu hiyo ya giza ambayo Mungu mwenyewe anajua amezaliwa kwangu. Ni swala la kujiuliza, na ndio maana Injili inataka tusije tukaikwepa, tuweze kufanya bidii katika kumtangaza Mwokozi wetu aliyezaliwa, Mwokozi Kristo Bwana. Lakini pamoja na hayo vile vile tunaangalia kwamba Mama Bikira Maria na Yosefu wametoka Nazareti, wanaenda Bethlehem. Wamefika kule, huyu aliyezaliwa Mwokozi na huyu Augusto ambaye amejitangaza yuko juu sana kuliko wengine wote, anajiita Mungu, yule ambaye ni Mwokozi kweli kweli, ambaye ni Mungu kweli, aliyetoka kwa Mungu kweli, ndiye amezaliwa kimya, hajajitangaza, kimya kabisa. Na pamoja na kuzaliwa kimya, mazingira ya hali ya chini duni, na pamoja na haya yote bado anahitaji uangalizi wa binadamu, ni mchanga, yuko pale. Na ndio maana wanapoambiwa wale wachungaji, mtoto mchanga yule mkienda pale mtaona mtoto mchanga amefunikwa kwa nguo za kitoto na amelazwa kwenye holi. Mtoto wa mfalme anaweza kalala kwenye holi? Mtoto wa mtu mkubwa anaweza kalala kwenye holi? Haiwezekani. Na ndio maana tunapoangalia haya tunaangalia vile vile kwamba kwa nini ujumbe huu usiende kwa Kaisari, kwa Augusto, kwamba we uende Bethlehem, kule amezaliwa Mwokozi Kristo ndiye Bwana, amezaliwa kule, uende kule. Lakini hana habari, yeye ametangaza sensa, hana habari. Ana Kirinio hawana habari, na wafalme wengine waliopo pale hawana habari juu ya kuzaliwa Mwokozi. Na unapoenda mbele ukiendelea kusoma katika Injili ya Mathayo, utasikia kina Herode wanaotaka kutafuta amezaliwa wapi, huyu amezaliwa wapi, hawajui. Lakini amezaliwa katika nchi ile, kwa nini kujionyesha kule? Lakini tunaona kwamba wale wanaopata ujumbe wa malaika ni wale wa hali ya chini, waliodharaulika, wale ambao hawaaminiki. Na haya yote yanatuonyesha huyu ni Mwokozi. Hajaja kutafuta walio watakatifu, amekuja kutafuta wale wa dhambi ili warudie njia ya haki. Kwa amekuja ameenda kuwatafuta hawa. Kwa tunaona hivi, kwa wanaopata ujumbe wachungaji waliodharaulika, ambao wakati mwingine walionekana kama hata kama wakishikwa na kitu hawapewi nafasi ya kujitetea wala kufanya nini, wale hawana maana, kwa wale wa chini. Lakini sasa ujumbe huu unaowajia, nasema kama ni malaika anaenda wapasha habari hawa, na sisi ni Wakristo. Katika Injili ya Luka tunaona malaika hawa wengi hapo mwanzoni, lakini vile vile tutawaona malaika katika ufufuko, bado wanatangaza ufufuko wa Kristo. Lakini sasa sisi hapa tunaadhimisha Noeli. Nani ataenda kuwapasha habari watu wengine katika ulimwengu? Nani ataenda kuwapasha habari wale waliojisahau, wale wanaoenda kinyume? Nani ataenda kuwapasha habari hawa? Wakati mwingine tunaweza kujisahau tukawa vile vile na sisi ni mmoja wao, kwa tukafanya mambo ya ajabu pamoja nao, lakini kumbe tuna wajibu wa kuonyesha njia. Malaika alitangaza habari njema kwa wachungaji wale wa hali ya chini. Kwa hiyo wakuhubiriwa Injili tunaambiwa ni maskini. Hata Yesu alipoanza, ukisoma alichukua kwenye nani, kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 pale Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuhubiri habari njema kwa maskini, wale waliofungwa, wale waliosetwa, wale ambao hawana maana, wahubiriwe habari njema. Kwa hiyo sasa tunapoona hili, tunaona sasa kama wachungaji ndio wanapata taarifa na sio wakina Augusto na sio wengine, lazima tujiulize na sisi tunahubirije Injili? Tunaenda kwa matajiri au tunaenda kwa marafiki zetu au tunaenda kwa wale wajuani kwa sababu tunajua kwamba watatupa kitu, au kwa sababu tunakuwa marafiki na fulani kwa sababu atatupa chochote au hiki na hiki. Ni swala la kujiuliza tunapo tafakari haya yote. Na ndio maana masomo yetu mengine yale yanatuonyesha vizuri, wale waliotembea katika giza wameona mwanga. Kwa hiyo watoto wa mwanga walioona mwanga kurudi gizani tena ni ajabu. Watoto wa mwanga waishi katika mwanga, na mwanga ndiye Kristo mwenyewe. Lakini hili bado linatukumbusha katika mwanga huo hati ya mtaguso wa Vatikano inayoitwa Mwanga wa Mataifa. Mwanga wa Mataifa ambayo Yesu Kristo ndio mwanga wa mataifa. Salumen Gentium, mwanga wa mataifa. Katika hati hii tunaelezwa kila mtu wajibu wake katika hali yake aliyonayo katika kanisa. Lakini mwisho wa wakati tunaelezwa na kukumbushwa wito wetu. Tumeitwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo tunaelekea kule. Tumeitwa kuwa watakatifu. Na katika kuitwa kuwa watakatifu tunaitwa kutakatifuza malimwengu. Na kwa sababu hiyo kiishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunaposema walioona mwanga, walioona giza sasa wameona mwanga. Kwa maneno mengine tunaangalia tutajuaje kumepambazuka, tutajuaje sasa mwanga umeshinda giza. Si kwa sababu jua limechomoza, si kwa sababu nimewasha taa, si kwa sababu nina tochi, lakini sababu kubwa naangalia uso wa mwenzangu, naona ni uso mwangavu, naona furaha yake. Ndio mwanga huo, kwamba tunaona mwanga na tunavyoishi na tunavyoshirikiana vile vile tunaona mwanga huo, kwamba sio watu tulionuniana, sio watu ambao tuna uadui, na ni watu ambao vile vile tunafanya kazi yetu kokote kule tulipo, tunamtangaza Kristo. Uwe katika siasa, uwe katika biashara, umtangaze Kristo. Usiwe mwongo, usiwe mdanganyifu, na usiwe ni mtu wa kupotosha wengine. Sasa onyeshe watu waende katika mwanga, wamfuate Yesu Kristo. Ndio maana sasa amezaliwa kwetu mtoto, tunaambiwa katika somo hili. Na katika somo la pili tunaona neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa kati yetu katika Yesu Kristo huyu aliyezaliwa. Kwa sababu tunapoangalia hivi, ndio maana tunaangalia sasa kwamba katika adhimisho hili na katika yote haya, si kwa sababu tunafuata mazoea, si kwa sababu ni kwa sababu iko kwenye kalenda, ila ni kwa sababu tunapiga hatua kumwelekea Mungu wetu, kumwelekea Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yetu. Lakini wakati huo kutambua wajibu wetu kama Wakristo kutangaza habari njema. Basi tunapoadhimisha usiku huu mtakatifu, tujitafakari wenyewe zaidi na zaidi. Tujiangalie sisi wenyewe na familia zetu. Tuangalie fumbo hili la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuangalie katika fumbo la umwilisho, tuone Injili inapata umwilisho katika mila zetu, katika maisha yetu na katika familia zetu. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo aonekane amezaliwa, lakini sio kwamba tunashangilia kama watu wa mataifa ambao wanashangilia, hawaelewi wanashangilia nini, lakini sisi tunaoamini na tumshangilie kweli Kristo aliyezaliwa kwa maisha yetu, kwa kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu.
Kweli kumuona Mwokozi wetu ambaye hapendi tuishi katika giza, katika dhambi, ili tuishi katika utukufu. Lakini vile vile mwishoni tunaliona kundi linaloungana na malaika kutangaza na kuimba utukufu kwa Mungu juu, au atukuzwe Mungu huko juu, na wakati huo huo amani kwa watu aliowaridhia hapa duniani. Sasa kwa hiyo lazima tunaangalia katika maisha yetu, tunatafuta utukufu wa nani? Wa kwetu au wa Mungu? Tuna utambulisho wetu kama watoto wa Mungu, na kwa sababu hiyo tutunze utambulisho wetu, na kwa sababu tuwe pale ambapo Mungu yupo, na tuimbe sifa ya Mungu, sio sifa zetu. Na pamoja na hayo tutangaze amani, amani kuliko ugomvi, iwe katika familia, iwe katika sisi wenyewe. Wakati mwingine unaweza kuwa unajichukia hata wewe mwenyewe, huna amani kwa sababu wewe mwenyewe hujipendi. Na kwa sababu hiyo tuangalie hilo nalo, tuimbe sifa za Mungu kama walivyoimba malaika pamoja na kundi lile la mbinguni, kuimba sifa hizo kama tulivyoimba utukufu, na utukufu uwe kwa Mungu, na vile vile kwetu hapa duniani tuishi kwa amani. Palipo na amani pana upendo, pana ushirikiano, na kama pana upendo na ushirikiano pana unyenyekevu, tunajitambua na tupo tayari kufanya upatanisho, na vile vile katika kufanya upatanisho huko tuna upendo wa kweli na uvumilivu kati yetu. Tumwombe Kristo aliyezaliwa atuonyeshe njia hiyo na mwanga huo, tuelekee katika utukufu daima. Tumsifu Yesu Kristo.